Ngoja nijibu kwanza. Ibrahim anasema, je, tutakubaliana na matokeo baada ya rufaa? Jibu ni kwamba mchakato wa rufaa, baraza kuu, tusiporidhika na baraza kuu tuna fursa kwenda mahakamani. Kwa kila kitu kinategemeana na mazingira. Siwezi kutoa majibu, siwezi. Mimi sio nani wanaita? Mimi sio mtabiri. Lakini nikwambie tu kwamba tutahakikisha tuna exhaust mifumo yote ya haki mpaka tuweze kufika mwisho. Vita Mwananchi tumejenga BAWACHA kwa ustadi mkubwa, juzi imetunyoshia mkono. Okay, niseme hivyo kweli, wale wote nimewajenga, wale watoto wangu wale. Lakini muhimu kaelewa kwamba changamoto zinapotokea kwa wengine ni fursa. Unajua kila mtu ana uwezo wake wa kuanalyze mambo. Anaweza asiangalia issue ambayo inahusu Halima na wenzake, yeye akaangalia kwa jicho la ngapi? Kwa jicho la tatu ama la pili. Na ndivyo binadamu tulivyo, si ndio? Na kwa mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu inawezekana kuna mtu alikuwa ana check ile nafasi ya mwenyekiti pale anaitamani hapo hajailia timing vizuri, si ndio? Kwa Halima akateleza, naye ndio sasa. Kwa ndio binadamu huo, si ndio? Ndio maana nimesema hapa kwamba kipindi cha mikingamo na changamoto kinakusaidia vizuri ujue rangi za watu zikoje. Kwa hiyo unajua rangi za watu zikoje, lakini vile vile ina define aina viongozi uliokuwa nao. Unaelewa? Kwa hiyo nikwambie tu kwamba nashukuru Mungu kwamba tuna BAWACHA kubwa na nyie mmeshuhudia tulikuwa chama, ni chama cha upinzani, lakini tuliongoza na kuwa wanawake na kuwa na wanawake wagombea wenye nguvu, walikuwa wabahatishi kampeni kabisa, wenye nguvu. Lakini tatu, mmeshuhudia kampeni hizi. Kwa mimi mwanasiasa mkongwe, nimeingia kwenye siasa ya muda sasa zaidi ya miaka 16. Kwa mara ya kwanza katika historia ya maisha yangu ya kisiasa, kwenye mikutano ya kampeni, wanawake ambao zamani walikuwa wanakaa majumbani hawaji kwenye mikutano ya kampeni, this time wamekuja kwenye kampeni massively. Lakini wengi ukiuliza nyuma yake kuna nini, sema jeshi kubwa la BAWACHA ambalo lilitufundisha kwamba kupambana ni habari ya mjini. Sio kama naelewa vizuri eh? Kwa yote yana faida, yana hasara yake, lakini niseme tu kwamba hata hivyo waliojitokeza kutunyoshea kidole vile vile wanahesabika, ni wachache tu. Na haya mambo yapo, huwezi kuyakwepa. Hilo la kwanza. Kutozungumza baadhi ya vitu ndio kumenufaisha maadui. Labda mimi nitakuwa nitasema ni the opposite. Sababu unapozungumza sana adui anatafuta gap iko wapi, si ndio? Kwa mimi nataka tusizungumze sana. Kama tunataka kuzungumza tutazungumza nyumbani. Ili maadui wasipate faida. Nadhani umenielewa. 2010 yalitokea, tukaenda chama chetu hakina msimamo. Nisikilize. Kutokubali uchaguzi hakuna maana hutaenda kushiriki kwenye vikao vya maamuzi katika ngazi mbalimbali. Unakataa ushenzi uliotokea, lakini lazima uingie kwenye huo huo ushenzi ili uweze kukabiliana nao. Mimi siamini ni ujanja kukimbia kwenye vyombo vinavyofanya maamuzi. Unasema mapungufu, ukishasema mapungufu unaenda kupambana nao ili kukabiliana mapungufu hayo. Hiyo ndo principle. Ndio maana nimesema kukataa kwetu 2010 wala sio ukigeugeu na kwenda, ni kwamba tulisema kuna shida hii, lakini tutaingia kukabiliana na shida hii. Ndio maana ukaona matokeo ya 2015 yalikuwa tofauti, yalikuwa mazuri. Sasa tusingekuwa mjengoni kule miaka mitano angetusikia nani? Si unanielewa vizuri? 2015 tulikataa mikutano ya hadhara ikazuiliwa, tukawa mjengoni. Sio kama naelewa vizuri? Nyie mnajua na mimi matokeo yetu ya 2020 yangekuwa sawa sawa, yalikuwa ni bora by far kuliko 2015. Sio kama mnanielewa vizuri? Kwa katika muktadha huo huo, watu kwenda kule ni lazima na ni muhimu kwa mustakabali mpana wa taifa na mustakabali mpana wa chama chetu, kwa sababu labda hiyo tofauti, kwa sababu tuna wanawake, lakini kama watu kwenda kuingia, Ni muhimu kwa sababu wakiingia kule ndani watapambana kule ndani hata kama wako 10, 15 ama 20. Hili 2025 hili joto na vuguvugu litapoa tu. Alafu tunaweza tukafanya vizuri zaidi hata kama tulikuwa tuko wachache mjengo. Kwa hayo tunadhani nimeeleweka vizuri. Mwanahalisi, tutawezaje kwenda baraza kuu wakati tumeogopa kwenda kamati kuu? Nadhani hukunisikiliza nilipozungumza hoja ya mwanzo. Nilieleza kwa nini hatujakwenda kamati kuu. Hatukukaidi, ila nilizungumza yale mazingira kwa mwanzo. It's true. Baraza kuu lina watu wengi. It's true. It's true. Sehemu ya wajumbe baraza kuu ni wajumbe wa kamati kuu. It's true. Mwenyekiti aliyechea kikao cha baraza kuu cha kamati kuu ataenda kuchea kikao cha nini? Cha baraza kuu. It's true. Lakini wale ni familia yetu. Na naamini kwenye familia tumepata muda wa kuheal, tutaenda kujadili mambo kama kundi moja ambalo tuna nia njema ya kuhakikisha kwamba mtoto wetu Chadema kwa katika amani na utulivu, na ni tumaini la Tanzania. Kwa hiyo tumaini la Tanzania kwa gharama yoyote, mimi siwezi kuwa sehemu ya kutia doa. Nashukuru, nadhani nimesomeka. Yalikuwa mabaki mawili.
Mawili. Ya, mikono.
Tena mipya, wala waliouliza wasiulize tena.
Aya, tunaomba mikono. Nafikiri
Kama mipya hamna basi
namuona dada pale.
Tupe sisi nafasi.
Basi watakuwa wa mwisho.
Sawa.
Okay. Wanawake.
wanawake like si ndio? Niulize tena.
Ya, maki ni ninyi wawili tu mmebaki.
Ah, okay.
Wamesha.
Sasa na mimi nagongelea tu pale pale kwenye usawa wetu wa kijinsia kwamba kinachoonekana ni kwamba sisi wanawake bado hatujapewa ile nafasi ya kuweza kufanya maamuzi.
Mambo.
Ni kwa namna gani sasa nyinyi kama wanawake mtakwenda kuhakikisha kwamba mnapoteua nafasi hizi za viti maalum ambazo chimbuko lake ni Beijing, ni azimio la Beijing, vyama vyetu vya siasa vitakwenda kuheshimu na ule huu mfumo uliopo ambao mkishateua baraza la wanawake halijapewa nguvu kwamba tukiteua bado tena majina yaende kamati kuu ambako huko kuna wanaume wengi zaidi. Kwa nini tunafanyaje? Swali langu, nyinyi kama wapambanaji mnafanyaje tutoe hiyo kwamba baraza la wanawake kama limepewa nguvu basi likiteua majina ni moja kwa moja, majina hayo yakishatoka wanaenda moja kwa moja bungeni, sio kuyapeleka tena huko kwenye baraza ambalo kamati kuu ambako kuna wanaume wengi ambao wanaenda kupanga wanawake wao ambao wakati mwingine si wapambanaji ambao wamekipigania chama. Asante.
Asante. Mimi nina swali la nyongeza, lakini sio kwako Mheshimiwa Halima, ni kwa Nusrat.
Maswali yote najibu mimi. Kwa kama una swali kwangu potezea.
Basi kwako naomba utajibu kwa niaba. Kwa mujibu wa mkutano wa katibu mkuu Mnyika, anadai kwamba hoja yao kwamba hawakupeleka hayo majina kwa kigezo cha Nusrat kuwa mmoja wa wabunge hao wakati akiwa gerezani. Ni nani aliyemtoa Nusrat na ilikuwaje jina lake likawepo? Lakini kwa mujibu wa barua ya NEC inaeleza kuwa katibu mkuu ndiye aliyepeleka majina. Tunaomba ufafanuzi.
Labda nijibu kama ifuatavyo. Joyce, mabaraza ya chama ni watoto wa chama. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, iwe BAVICHA, BAZECHA, BAWACHA, uamuzi wowote ambao utaufanya lazima upate baraka za chama. Hilo la kwanza. La pili, ili wanawake waweze kuwa sehemu ya vyombo vya maamuzi, ni jukumu la wanawake kushiriki kwenye siasa, wakaingie kwenye vyombo vya maamuzi. Kwa solution hapa kwangu mimi ni kwamba, na kwenye vyama vyote, wanawake wakiona ama wakiamini kwamba kuna masuala yao wanayokandamizwa, ni haki yao, lakini wanakandamizwa, suluhu moja ambayo ni ya kudumu, sio kujificha, ni kwenda kushiriki michakato ya chaguzi za vyama vyao, waingie kwenye vyombo vya maamuzi.
Wakiingia kwenye vyombo vya maamuzi, sababu mwisho wa siku jicho la mwanamke na jicho la mwanaume ni tofauti kabisa. Kuna mambo ambayo sisi wanawake tunaona ni muhimu, yaani wanaume wanaona wanapoteza muda. Kama kuna mambo ambayo wanaume wanaona ni ya muhimu, sisi wanawake tunaona wanapoteza muda. Na tunasema ili mambo yaende lazima kuwa kuna teamwork. Lazima kuwa kuna uwakilishi ambao uko balance, ili tuweze kupata jicho la huyu na jicho la huyu, tuweze kujenga taasisi iliyokuwa imara. Nadhani umenielewa. Swala la Nusrat, kwanza ni kuhakikishia tu kwamba mosi, Nusrat aligombea na alikuwa kwenye mchakato kabisa halali, aligombea. Hilo la kwanza. La pili, Nusrat ametokaje, katolewa na nani? Hilo ni swala ambalo mnatakiwa muende kwenye ofisi ya DPP mumuulize, ama kwa mtu si mkurugenzi wa magereza. Mimi hapa sio mamlaka yangu, ama mahakamani. Yaani hayo maeneo matatu ndio utajua. Lakini ukiuliza